Akizungumza na baadhi ya wananchi wa kata ya Kyebitembe baada ya kupata taarifa za kuchomwa moto kwa gari hilo na kwenda eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Muleba Toba Nguvila amesema kuwa matukio ya kihalifu yamekuwa mengi katika kata hiyo na kwamba anasubiri kupata taarifa za kukamatwa kwa watu hao ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Hatuwezi kuvumilia vitu kama hivi ovu. Hatuwezi kuvumilia watu wanaovunja sheria na kuchukua sheria mkononi. Hatuwezi. Mimi mkuu wa wilaya siwezi. Ni lazima nichukue hatua kali dhidi ya watu wa aina hiyo ili hili jambo lisiendelee kutokea tena. Mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, chama na serikali, ni lazima twende mbele kuwasaka na kuwapata watu wote hawa ili hatua za kisheria zichukue hatua. Tukiendekeza mambo kama haya, leo amechomewa nani? Hakimu. Kesho diwani utachomewa wewe. Kesho kutwa wanakwenda kwa mtendaji wa kata.
Kwa upande wake, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mwanzo Nyamiranda aliyechomewa gari lake amesema kuwa hana ugomvi na mtu yoyote na kwamba labda kama kuna watu ambao hawakuridhika na maamuzi yaliyotolewa katika mahakama hiyo na kuamua kuchoma gari lake moto, huku baadhi ya wananchi wakiiomba serikali kuweka mikakati itakayokomesha vitendo vya uhalifu katika kata ya Kyebitembe.
Hakuna mtu aliyejipambanua wazi kwamba huyu nina ugomvi naye, lakini labda kama maamuzi ya kesi za mwishoni hapa yanaweza yakawa yalipelekea hivyo, kwa sababu kuna vikundi vya watu ambao huwa katika jamii ile huwa wanaogopa wanafanyaje, lakini katika kesi zao kadhaa walizoleta mahakamani hapo hawakufanikiwa kushinda, labda waliungana na kufanya jambo hilo. Na kesi ya mwisho kuitoa ambayo ya kikundi hiko ambacho kinaogopwa huko ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5, na wengine walikuwa na kesi zao zipo katika hatua ya hukumu.
Kiukweli matukio haya yanayotokea katika kijiji hiki na taasisi hizi sio watu wa mbali, ni wazaliwa wa hapa Nyamiranda kijijini hapa. Tutafikia mahara sisi wajane ambao hatuna wanaume ndani, tutafunguzwa milango na tunaanza kubakwa.
Hiki kijiji cha Nyamiranda kinatakiwa masecurity mengi, kinatakiwa masecurity waingie humu Nyamiranda, ndio watatatua hili jambo linatufedhehesha katika nchi yetu.
Nikiripoti kutoka Muleba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.